Yo, on the street kuna mambo mengi sana, story ni nyingi kweli kweli, lakini kubwa zaidi ni ile inayomhusu Odogwu kutokea nchini Nigeria, na muongelea Burna Boy akiwa amezama kwenye penzi jipya kabisa, na hili ni la mrembo kutoka huko Plus One nchini Marekani, na muongelea Chloe Bailey. Na kama unamjua Hailey basi umeshafahamu ni mtu na sister yake fulani hivi. So kuanzia siku ya juzi Nigeria, mapaparazi wamekuwa wakisumbuka kweli kupata the best memories inayomhusu huyo Burna Boy, lakini pia mrembo kutokea huko nchini Marekani inamaanisha Chloe. Tayari wa Nigeria wameshatambulishwa kwamba aisee, huyu ndo shemeji yenu, kwa sababu tumeona kuanzia Chloe ametua pale kipande cha Nigeria, basi ilikuwa ni kiwanja baada ya kiwanja. So Burna ni moja kwa moja kama anataka kuweka wazi kwamba aisee, mtake msitake, basi kaeni mkijua kwamba huyu ndo shemeji yenu na mambo ndo yameanza kama hivyo. Sasa basi nikirudisha nyuma kidogo kujua penzi lao limeanzia wapi. Mara ya kwanza tunamuona Burna Boy pamoja na Chloe ilikuwa ni mwaka 2022 kwenye tuzo fulani hivi, na ndipo ambapo walipiga picha ya pamoja, and thereafter hatujawahi kuwaona tena mpaka ilipoibuka 2024 mwezi wa 12, ghafla bin vup, then tunaona picha kama zote, viwanja kama vyote, and of course mrembo amejiachia kweli kweli. Si unajua tena watu wako mapenzini, so huwezi ukasema kitu kwa sababu mzee baba ndo yuko pale. So inaonyesha wawili hawa tayari wako mapenzini kwa muda mrefu, kwa sababu hatuwezi tukasema kama Chloe na Burna ni they are just friends au wameenda kwa ajili ya kazi, or inawezekana ikawa ni hivyo. Kwa sasa tuondoke na jibu moja tu kwamba Chloe na Burna Boy ndo couple mpya in town, na ni moja kati ya couple ambayo inatamba sana sana sana. Lakini tukija kwenye historia ya mahusiano ya Burna Boy, mwaka 2022 alikuwa na date na mrembo kutokea huko huko anaitwa Stefflon Don, na hatujaona taarifa zao kuachana au break up or anything kilichotokea between them, lakini ghafla bin vu Chloe tayari ameshaingia kwenye picha. Kwa hiyo kwa sasa hatujajua kwamba yule bidada tena kule ndo basi au ndo kazi au ndo whatever. Wewe mtazamaji wa nPoint unaweza ukaachia comment yako hapo chini, utuambie kwamba unadhani penzi la Chloe pamoja na Burna Boy lililokuja ghafla ni penzi kweli au ni kiki ya kazi au kuna kitu kingine behind wao kuonekana pamoja wakitoka kiwanja kimoja mpaka kiwanja kingine. Lakini nikicheza na comment za mashabiki sasa ambazo kwanza zipo kwenye page ya Stefflon Don, naweza nikasema ex wa Burna Boy kwa sasa, wengi sana wakiwa wanampa pole, lakini wengi wakiwa wanamfanyia mashindano wakimlinganisha yeye na huyu mrembo wa sasa wa Burna, na maanisha Chloe, kujua nani ni mzuri zaidi au nani alikuwa anampendelezea Burna Boy zaidi. Of course ukienda kwenye page ya huyu mrembo Stefflon Don, wengi sana wanakuambia kwamba Steph ulikuwa unaendana na Burna Boy kuliko Chloe ambavyo anaendana na Burna Boy. Lakini tukija kwenye page ya mrembo Chloe vile vile wa Nigeria wengi wapo kule na miminika, and of course na numbers zinazidi kusoma nyingi kweli kweli kwenye upande wa followers. Sasa Nigerians fan waliokuwa kwenye page ya huyu Chloe wengi sana wako wanamwandikia shemeji, wifi na vitu kama hivyo, wengine wakiwa wanamtuma ujumbe aende akapeleke kwa Burna Boy kwamba wanahitaji magoma mapya, lakini pia wanahitaji albamu mpya. Wengine wakawa wanakwambia tu kwamba yo our Odogwu wife. So tayari wa Nigeria wamesha understand the assignment, kabla mambo hayajawa mengi tayari wameshamchukua huyo kama mke wake. Sasa sijui ukweli ni upi, ni kweli kwamba Chloe yupo kwenye mahusiano na Burna Boy or not. Sasa tukirudi upande wa pili kwenye page ya Burna Boy Gram, na maanisha our Odogwu kutoka huko nchini Nigeria, mashabiki wengi wamemjia juu kwamba penzi jipya ile lililoibuka na mambo mengi, capture memories za kutosha. Ni inasemekana kwamba Burna Boy anataka kuficha ile scandal iliyokuwa imezuka kuhusu inayomhusu yeye pamoja na P Diddy. Kama unakumbuka, moja kati ya kesi ambazo zimefanya headline sana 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 kwa mwaka huu hapa ni ile kesi inayomhusu rapper huko nchini Marekani P Diddy akiwa anashtakiwa kwa kusafirisha watu, yani sex trafficking, lakini pia racketeering na makosa mengine kibao. Yote hayo nilikusomea kwenye THETREND na tukayaona hapa. Kesi yake sasa hivi tunasubiria hukumu next year hapo tujue kwamba ni Diddy ana makosa ama hana makosa, lakini pia kama makosa amekutwa nayo basi ni makosa gani kati ya hayo ambayo alikuwa ameshtakiwa na hukumu yake au kifungo chake kitakuwa ni kipi. Anatakiwa kukaa jela kwa miaka kadhaa au ndo lifetime ataimalizia akiwa huko jela. Sasa hivi Diddy yuko Metropolitan na amekosa kabisa bail kwa sababu anasema kwamba ni kwa ajili ya usalama wake. So tukirudi kwenye story sasa, moja kati ya majina ambayo yalikuwa yametajwa kuonyesha kwamba Diddy alikuwa na mahusiano nao Ilikuwa ni hili jina la Burna Boy Gram, and of course kama msanii na nini, unajua kabisa hapa kimeshanuka, kimeshachafuka. Cha kufanya mimi kutafuta ma PR team akanisaidia ku clear my name, kwa sababu kuingia kwenye list ya watu ambao P Diddy tayari ameshatoka nao au ameshawahi kuwa nao kwenye mahusiano, and of course ni mahusiano ya jinsia moja. Kama msanii and kama hivyo role model wa jamii, tunajua kabisa sio picha nzuri. Ukizingatia pia Nigeria ni kama hawamaindishi mambo kama hayo compared to kwa wenzetu ambao tayari wameshapitisha hizo sheria kwamba mnaweza mkawa na mahusiano ya jinsia moja. So wengi sana wameongelea kuhusiana na hilo swala. Unaweza ukapitia kwenye page ya Instagram ya Burna Boy Gram utajua ni nini ninakiongelea hapo. Yaani washikaji kama wote wanamuuliza tu Burna Boy inakuwaje, au ndo kuficha hiyo kesi yako wewe na P Diddy kwamba umetajwa kati ya wale watu 16 ambao P Diddy tayari ameshawahi kujiengage nao sexually. Waona lipi kuhusiana na kusema kuhusiana na hii kesi ya Burna Boy pamoja na P Diddy, lakini pia Burna Boy kumhusu Chloe Bailey na Burna Boy kumhusu mpenzi wake wa zamani Stefflon Don? Ulikuwa unaangalia The Trend. Mimi naitwa Veejay, Monday to Friday ndio siku ambazo tunasomana 9 kamili za mchana. Till next year, I mean till next time, and bye bye.
nPoint ni zaidi ya habari.